Wanafunzi wa shule za Mbololo, Ikanga, Mwasere na Kirindini huko Voi watakuwa na fursa ya kujifunza lugha ya Kirusi baada ya shirika la Path to Russia kuafikiana kushirikiana na shule hizo. Wanafunzi tayari wameanza kujifunza kuandika maneno kwa lugha ya Kirusi, jambo ambalo mwenyekiti wa Path to Russia Ann Semenova amesema litawasaidia kueleza lugha hiyo na kujenga urafiki baina ya shule na taifa la Urusi, hivyo kupata ufadhili wa masomo yao ya chuo kikuu huko nchini Urusi, na pia itakuwa rahisi kwao kupata kazi nchini humo. Kwa sasa mradi huo umeanza katika shule 4 mjini Voi na kuna mipango ya kueneza katika shule zingine.
So when Madam Anna got in and started teaching us about the culture of Russia, we thought that it was just hard, but simple. We have understood it.
I would like to ask our school management to introduce the Russian language.
Them to get scholarship, for example, in Russian university becomes easier, and they also save 1 year, because even you get a scholarship, you still need to have preparatory course where you study the language, but their level is already enough just to go and start studying.
Vijana kaunti ya Samburu wamependekeza